Ya siku imefika, siku ya leo, siku ya ndoa takatifu. Nataka kusoma neno la Mungu alafu nizungumze na wewe kwa kifupi, alafu tukamilishe ratiba yetu ya ndoa hii. Kitabu ni kile cha Mathayo, ile sura ya 19. Nataka kusoma kuanzia ule mstari wa 3. Kitabu ni kile cha Mathayo, ile sura ya 19, nisome kuanzia ule mstari wa 3. Kwenye projekta pale watumishi wa Mungu watatuwekea. Kama hujaja na Biblia naweza ukasoma kutoka kwenye projekta hizo, nasi tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Neno la Mungu linasema, basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamuacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Bwana Yesu, libariki neno hili. Kupitia neno hili bariki watoto wako. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Mtu anisaidie kusema amen. Alafu nisaidie kumgeukia jirani yako, mwambie alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Unaweza ukarudia maneno hayo ukiwa unamaanisha. Mwambie tena, alichokiunganisha Mungu
Alichokiunganisha Mungu
mwanadamu asikitenganishe.
mwanadamu asikitenganishe.
Hayo sio maneno yangu, hayo tumeyasoma mimi na wewe kwenye Biblia. Natamani wote tulioko mahali hapa kwa dakika hizi chache tushare kwa kifupi sana, ili unisaidie kuongeza uelewa kwenye yale ambayo unaelewa. Jambo la kwanza, ndoa ni baraka. Biblia inasema apataye mke apata kitu chema na ajipatia kibali mbele za Mungu. Apewe sifa Yesu. Kwa hiyo anytime unapopata mke, maandiko yanasema umepata kitu chema, lakini umejipatia kibali mbele za Mungu.
Amen.
So leo mwanangu Jacobo, inawezekana unacho kibali, lakini leo kwa kumwongeza Zakia kwenye maisha yako, maandiko yanasema umepata kitu chema, lakini zaidi ya yote umejipatia kibali. Haleluya.
Amen.
Unapopata kibali mbele za Mungu, unapata access ya vitu kutokea kwenye maisha yako. Ndiyo sababu huwa tunawaambia watu waliooa, kama ukipata mke umepata kibali mbele za Mungu. Maana yake jifunze kumheshimu sana aliyesababisha upate kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe uliopo kwenye mixer, nisaidie mic iwe iko sawa sawa. Haleluya. Ukipata mke, maandiko yanasema umepata kibali mbele za Mungu. So hakuna mtu anayepata kibali na akitumie vibaya hicho kibali. So leo mko hapa wanangu, ndoa ndiyo taasisi pekee ambayo unapewa leseni kabla ujifunze kuendesha. Tunakupa cheti cha ndoa kabla hujaanza kuishi na mke wako. Na binti yangu, tunakupa cheti cha ndoa kabla uanze kuishi na mume wako. Taasisi ya tofauti kabisa. Lakini tunaona mtu anaenda driving school, ni lazima ujifunze kwanza gari, wakujaribishe kama uko sawasawa kupishana na malori, ndipo wakupe leseni. Kwenye ndoa tunakupa kwanza leseni, utajaribishiaga huko huko unakoenda. Apewe sifa Yesu. Ndiyo sababu tukiwa tunakutana kwenye kuandikisha ndoa, tukiwa kwenye mafundisho ya ndoa, yako mambo tunaulizana. Tunamuuliza bwana harusi, uko sawa sawa? Haleluya. Kwa sababu kinachosababisha ndoa iweko ni tendo la ndoa. Haliko tendo la ndoa, hamna ndoa. Amen.
Kesho na kesho yake na kesho kutwa na kesho kutwa, hamna ndoa hiyo. Haleluya. Hamna ndoa. Ndio maana maandiko yanasema msinyimane. Anasema mwanamke hana haki juu ya mwili wake ila mume, na mume hana haki juu ya mwili wake ila mke. Msinyimane. Leo kesi nyingi za kwenye ndoa ni watu kunyimana. Naongea na watu wazima hapa.
Amen.
Mliokuja kwenye harusi kwa hiari yenu, au kuna mtu kalazimishwa kuja hapa? Haleluya. Moja ya crisis kubwa kwenye ndoa. Nilikuwa nasikiliza wimbo mmoja, sijui ni nani amewimba huko mtaani, unaitwa Baba Paroko. Naleta mashitaka kwako Baba Paroko, mimi na mama ya watoto, nyumbani kivumbi na jasho, nyumbani hapaliki hapalaliki, kituko baada ya kingine, nanyimwa. Unasikia? Nanyimwa haki yangu ya ndoa, paroko nisaidie. Tunakusaidiaje? Haleluya. Tunakusaidiaje mwana wa Mungu? Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ulioko hapa uelewe ya kwamba wewe ulio kwenye ndoa hauna haki. Kwa kifupi, hebu niweke vizuri, hauna maamuzi juu ya mwili wako uliye kwenye ndoa takatifu. Haleluya. Ila mwenzio. Na ndio maana tunaoa. Haleluya. So leo tuko kushuhudia tukio hili la ndoa takatifu. Wewe ulioko hapa ambaye mbingu zimekuamini kuwa shuhuda wa tukio hili la ndoa takatifu, Mungu amekuamini uwe shahidi, uwe muombeaji unayeitakia mema ndoa. Ndoa ni uwanja mwingine mpya wa vita. Mnapoingia kwenye ndoa, ndio watu wenye wivu, wenye vijiba vya roho wanataka kuona ndoa yenu inavunjika kama zingine. Ashukuriwe Bwana, mmekanyaga kwenye madhabahu hii. Neema ambayo Yesu Kristo ametupa hapa, tukitamka kitu juu ya maisha yenu kinaishi. So mipango yoyote ya adui ya kuharibu ndoa hii hayatafanikiwa kwa jina la Yesu. Waende wakaloge na nguo au bila nguo, hawavunji ndoa katika jina la Yesu. Somebody shout amen. Nisikilize, wako watu wanaojua ya kwamba wakitaka kulaani vitu viharibike wavue nguo. Ashukuriwe Bwana, sisi tulio na Yesu. Yesu msalabani walimvua zote ili tuwe na baraka. Wanaotaka kuvua nguo ili waharibu ndoa wavue zote na ndoa haiharibiki. Wanaoelewa waseme amen. Kuna watu hawanielewi kwenye ibada. So haujaja tu kuangalia, umekuja kuwa shuhuda. Haleluya. Na ndio maana wanapoana hawa wawili wanakuwa na wasimamizi ambao wako kwenye ndoa takatifu ili wawasaidie kuwagaidi. Leo tukiangalia kwenye vyombo vya habari, wako walimu kibao wa mambo ya ndoa. Kila mtu anasema lake. Wengine wanasema ukitaka ndoa idumu, mmeo anavyorudi zakia, mvalie kanga moja. Ingekuwa kanga inaweza kusababisha ndoa idumu, wale wadada wa mtaani wanaitoka kanga moko, wote wangekuwa na ndoa. Haleluya. Kama kanga ndiyo sababu ya ndoa, wacheza utamaduni wote wangekuwa na ndoa. Kila mtu anaenda sasa hivi, siku hizi unaweza kuingia live anytime ufundishe chochote. Nasikia mtu amesimama, yeye ni mwalimu wa ndoa, kaweka vikorokoro kibao, ho chapati haisukumwi kwenye ndoa, kwenye kibao chake, kwenye paja, sugulia chapati kwenye paja. Ndio tabia za kikahaba kahaba. Haleluya. Nani alikwambia Mume mvalie shanga, hata kuacha. Wamezishika kabisa kwenye live zao, unaziona hizi, unaijua kazi yako. Wamasai kibao hawana ndoa, ndio shanga wanajiuzia wote. Nisikilize mwanangu, ndoa usalama wake utakuwa kwa mwanzilishi wa hiyo ndoa. Ndoa mwanzilishi wake ni Jehova. Anapohusika Mungu kwenye ndoa hiyo, lazima hiyo ndoa idumu. Ndoa yoyote yenye Mungu lazima idumu. Mtu aseme amen.
Amen.
Watu wa Mungu mlioko mahali hapa, natamani muelewe hii kwa sauti kubwa. Kuna watu wanapenda kuingia kwenye ndoa. Kuna mtu mwingine anasema, mtumishi wa Mungu, mbona wako wengine wako kwa Mungu huyo huyo na hawana ndoa? Nisikilize, ukishabarikiwa ndoa, kuilinda hii ndoa inahitaji msuli wako. Haleluya! Yaani haiwezekani mmeoana leo, kesho mmoja anaanza vituko ndani ya nyumba, itavunjika na Mungu hapo hahusiki, kwa sababu unahitaji kutumia akili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anatufundisha kwenye Biblia ya kwamba ili ndoa iwe salama ni lazima at least vitu vitatu vihusike. Jambo la kwanza ni lazima kuwe na kitu kinaitwa upendo. Maandiko yanasema upendo husitiri wingi wa dhambi. Upendo ndio utakaosababisha mnapokoseana msameheane. Kitu kinaitwa upendo. Ukihusika upendo kwenye ndoa yenu mtashangaa. Mtu anapoleta maneno hayataharibu chochote kwenye ndoa yenu kwa sababu kuna upendo. Tena nikwambie Zakia, katika kitu ambacho umebahatika ni kuolewa na comedian. Haleluya. Ukiolewa na comedian hauitafuti furaha, iko tayari ndani. Unless utafute stress, zinapatikana nje. Furaha tayari Mungu amekupa. Nani anayetafutaga maumivu? Nani anatafuta stress? Watu wote huitafuta furaha. Bwana amekupa furaha ndani ya nyumba. Apewe sifa Yesu. Mwanangu Jacob, umepata kitu. Huyu msichana hata ukimwangalia hivi ni mzuri, kimwili fulani hivi kidogo kidogo, ukiamua anenepe ni maamuzi binafsi, lakini ana kamwili fulani kakimodo. Kuna watu ili kuupata huo mwili inabidi wakakate utumbo kupata huo mwili. Mungu amekupa mke ana kamwili OG. Haleluya. Mtunze. Haleluya. Mtunze, mletee comedy ndani. Kuna watu wanasema hapana, comedy ni kazini, ukirudi nyumbani kuwa serious. Kwenye ndoa hatutaki userious. Watu wote serious hawajafanikiwa kwenye ndoa. Ndio maana hata wale makauzu ofisini wakirudi nyumbani ni kama watoto. Ndoa haihitaji ukauzu mwanangu. Mungu atawabariki, mnakuwa na watoto. Watoto wanakaa kwenye chumba chao. Naingia chumbani, loki milango, weka kasabufa humo ndani, unapiga step, piga step, mama asikie raha. Haleluya. Nisikilize mwanangu, nyinyi sio malaika, nyinyi ni wanadamu. Mmeoana mtazinguana. Nasikia siku hizi kuna kimsemo wadada wanasemea vina muda. Umewahi kusikia hicho kimsemo mwanangu? Kwa nini wanasema hivi? Kwa sababu wanaamini ndoa za wasanii nyingi zinavunjikaga. Ninawaombea kwa jina la Yesu, hii ndoa haitavunjika. Bwana Yesu apewe sifa. Najua ninachosema. Ingekuwa inavunjikaga ingeanza yangu. Haleluya. Mimi sasa hizi kuna mtu anakuletea sio za kuvunja, ni muache Monica na muoa nani kwa mfano. Haleluya. Sisi sio malaika. Unaweza kumwangalia mke wangu uone ana disaster. Mimi nina ma disaster big time. Haleluya. Nimevumiliwa kuwa hapa. Tungetafuta utakatifu, huyu dada asingekukubali mwanangu. Neema ya Mungu inatosha. Ndio maana tunaendelea. Lazima mchukuliane. Mtu akikuletea habari yake umwambie naijua hiyo na nyingine nyinyi hamzijui. Lazima tuendelee na maisha. Haleluya. Kwa nini nawaambia hivyo watu wa Mungu? Kwa sababu ukitafuta makosa kwa mwenzio hautayakosa. Yapo tu. Hatuoani ili kutafutiana makosa au sababu. Tunaoana tuishi maisha. Anapokukosea Inawezekana una mpango wa kuona kama uliye naye amekuchosha, ukiangalia waume za watu au wake za watu unasema yani I wish ningeolewa na fulani, au I wish ningemuoa fulani kwa tabia hizi. Yaani nataka nikuhakikishie, huyo unayewish wakikupa miezi miwili unamrudisha. Kuna watu wana mionekano nadhifu kama watu wa maana, kaishi nao usikie huo mziki wao. Tukioana kwa maandiko yanasema kitakacho watenganisha kifo. Sasa fikiria mwanangu, umeingia kwenye ndoa na disaster. Umeingia kwenye ndoa na jitu linakupasua kichwa. Usiku unaamka unaliangalia jamaa limevimba pembeni, limenuna sura ya ajabu. Unamuuliza Bwana Yesu, ulinipitisha njia gani? Halafu nakumbuka kiapo mpaka kifo. Na watu wote wenye tabia mbaya hawafi. Maana una kibali kwamba akifa utaoa, akifa utaolewa. Hawafi, hawaugui. Liko jamaa. Yaani suluhu ni kumpenda tu. Kwa sababu the more unamchukia ndio linapewa afya. Unashangaa ni nyinyi ndio mnapata malaria, ni nyinyi mnaugua, lenyewe liko sawa. Unajiuliza hivi, Bwana Yesu unamchukua lini huyu kiumbe? Akirudi anakohoa, tunajaribu kumsihi Bwana Yesu usiachie nati hapo, apitilize hiyo safari. Unashangaa nikirudi jioni, nashukuru Bwana, kikohozi hata kilivyoisha sijui, nipe maji baridi. Maji baridi lishapona. Mungu ni mwaminifu. Nataka nikwambie hakuna mtu asiyeweza kubadilika tabia. Hata huyo unayemwona na tabia mbaya anaweza kubadilishika. Haleluya, watu wa Mungu. Ukiingia kwenye ndoa, komaa na huyo. Kuna wimbo ule wanangu wameimba hapo, huyo ni chaguo lako. Si umesikia ile song? Si wewe ndio umemchagua. Kama mwanangu hapa amemchagua binti yangu Zakia. Ana kamwili yake. Wanene wako amewaacha, amechagua mwili. Komaa na hali yako mwanangu. Na mshajuaga ile hali, ukishaoa ndio sasa unaziona peace. Haleluya. Yaani mmemaliza kiapo, mmetoka honeymoon. Kuna wadada ambao ulikuwa unawasalimia hawajibu, ndio wanakuanza, hongera kwa harusi yako, uko wapi? Sikuwa namsalimia kabla ya ndoa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.